Kwa dhidi ya Walima Alizeti ambao wanatukutanisha hapa, hali ya hewa ikiwa ni nzuri rafiki kabisa kwa ajili ya mtanange huko jumla, na ndivyo ambavyo timu zote mbili zinasogea uwanjani tayari kwa ajili ya dakika 90 wa goli 2-1.
Na moja kati ya mchezo mzuri sana wa kutazama siku ya leo, Tanzania Prisons ambao wamekuwa na wakati mgumu sana katika uwanja wa Kumbukumbu Sokoine licha ya kupata sare michezo 8. Leo wanaingia katika mchezo mwingine wakiwa wanatafuta alama tatu muhimu. Mchezo dhari kubwa Singida pia ambao wapo chini kule na alama zao 7 katika msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, lakini Tanzania Prisons hivyo ndio vikosi.
Huyu ni Jeremia Kisubi ambaye amehudumu kwenye timu mbalimbali, hivi sasa yuko Tanzania Prisons. Yuko Michael Ismail ambaye pia alicheza Singida United kwa wakati tofauti. Nurdin Chona, Vedastus, Lauren Mpalile, yuko Ismail, yuko Jeremia Juma eneo la juu sambamba na Samson Mangula, na hiki ndicho ambacho kinafanya waone kama wanaweza kufanya jambo leo wakiwa wanaongozwa na kikosi hiki chenye Mkumbo Msafiri langoni, Ramadhan Yego, Hassan Mganga, Pius Joseph, yuko Hassan, yuko Mustafa, yuko Eric, yuko David, Emmanuel, Jonathan Daka na Steven. Utakuwa ni mchezo wao 13. Wana kazi mbele ya Shaban Kazumba, ni kocha msaidizi wa Tanzania Prisons ambaye anasimamia bench la ufundi kwa mara ya mwisho, wakati ambako akisubiri adhabu ya mwalimu Adolf Richard kumalizika. Alitoka suluhu 0-0 na Simba akishinda bao 1-0 mbele ya JKT Tanzania. Bila shaka itampa shida Ramadhan Swazurimo ambaye si mgeni sana wa Tanzania Prisons, kuona kwamba timu yao bado haijapoteza mchezo wowote, na leo anakabiliana na Singida United ambao wako mwisho kabisa wa msimamo. Benjamin Asukile ameanza kwa haraka sana vijana wa Tanzania Prisons, na kasi yao ni kubwa kuelekea lango la Singida. Ile ya kati jambo lile Palile imefika kwake, mwamuzi anacheza faida. Laurian ametengeneza pasi nzuri sana ndani. Wa kwanza ni mlinda mlango Mkumbo Msafiri, ilikuwa ni pinpoint. Jaribio zuri sana analicheza, anajilaumu na ana kila sababu ya kujilaumu. Benjamin Asukile hakutongoza sawa sawa.
Alikosa utulivu, aliwekewa nzuri na Ezekia Mwashilindi, alijaribu tayari kumgeuza, alishakubali mlinzi, alijaribu kuchop ama kugeuza ule upande wa pili kupiga ile curve, lakini
Kamunyao amekwenda chini, Nurdin Chona, na ni foul ambayo anaipata, anapata free kick Singida United. Madhambi yaliyofanyika nje kidogo ya eneo la hatari, na jaribio la kwanza kabisa la mpira wa adhabu nje kidogo ya 18, Eric Emmanuel kumwelekea Jeremia Kisubi ameupiga chini ambao umeishia kwenye ukuta, na Ismail Aziz naye amechelewa kidogo. Jeremia cheza na Adilly Buha kwa Ismail Aziz. Buha amechagua kwenda mwenyewe. Adilly Buha! Oh, Buha Adil alifanya uadilifu aina yake nyavuni. Ni bao la kwanza Tanzania Prisons wanaandika kibabe mno, kama anaenda hivi aendi, akaachia shuti kali sana ambalo linawaacha Singida United kwenye sintofahamu kwamba ilikuwaje, nini hiki. Mwalimu Shaban naye anatoa maelekezo mawili matatu kwa nahodha Laurian kwamba inawezekana kweli mmefunga, lakini bado kuna ambalo nalitafuta sijaliona. Ni Adilly Buha akifanya uadilifu wa aina yake kwa shuti kali mithili ya kuwa nyoka hivi, licha ya kwamba alikuwa ndani tayari kwenye box.
na ni moja kati ya viungo washambuliaji wazuri. Adilly Buha anayarudia yale ambayo aliyofanya na mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Alijaribu kufunguka, aliingia mwenyewe kwenye kisanduku, akajisogezea na kumwangalia Msafiri Mkumbo, alikuwa amejaa upande wa kulia, alichokifanya ni kupiga kule juu.
Kwenye ligi ambazo zinakuwa kwa kasi Afrika, VPL ni mojawapo. Ismail Aziz ni yeye na Ramadhan Yebo. Aziz Ismail, Msafiri Mkumbo wakati huu amekuwa makini.
Alimchukua vizuri Ismail Aziz.
Ni Pius Joseph.
Miongoni mwa wachezaji ambao wana vimo vile vya kina Peter Mwalyanzi anayecheza Kagera Sugar. Ni yeye ukuta na Jeremia Kisubi. Mustafa zungusha uzuri sana eneo ambalo kama Pius Joseph pengine angesogea pangekuwa pana faida zaidi, ama sababu kwa kimo kile si haba.
Ilikuwa nafasi nzuri sana, alikuwa na uwezo wa kupiga ile keva ama kuzungusha ile mpira. Pius Joseph alikuwa amesogea na ML Manyanda alikuwa amesogea zaidi katika kwenye kisanduku mlenda.
Inawalazimu Singida kufanya mabadiliko ya mapema sana. Pascal Ngada anaingia kuchukua nafasi ya Mustafa Bakari pae Bangula, lakini haukuwa na tija yoyote. Wa kwanza Jonathan Daka amechelewa kupiga pasi ya namna ile, jaribio zuri ambalo pengine ilikuwa ni nafasi ambayo ingekuwa na tija zaidi kwa Eric Emmanuel, kaja kuangua nazi Mbeya. Ismail Aziz amempiga Steven Opoku danganya toto ya haja inamlazimisha kucheza foul.
Amekuwa akihusika ni matukio mengi sana Ismail Aziz akiwa akitafuta njia. Steven Opoku alichokifanya ni kumzuia ama kuzuia ile njia.
Laurian na attempt ya mwisho kwenye kipindi hiki cha kwanza kwenye dakika hizi za nyongeza kwa aina ile ya mpira, bila shaka Laurian amepita pasi, Ismail Aziz analisogelea lango kwenye eneo la 18, fanikiwa kunasa Jeremia Juma, nyosha guu zuri sana vizuri, mpira umekwenda sentimita kadhaa. Ezekia Mwashilindi amechomoka mithili ya risasi yakasawazishe. Michael Ismail amempimia Msafiri, cheza uzuri sana kuokoa nafasi ambayo alipigwa penye uzia penyeza rupia. Michael
Alimchungulia, ukimwangalia Msafiri Mkumbo alikuwa amesogea mbele kidogo. Alichokifanya Michael Ismail ni kuchopa ule mpira. Msafiri Mkumbo amesafiri mithili ya jahazi na kwenda kudokoa ule mpira.
ameanza haraka. Jeremia, kuna jambo ambalo limeamsha vichwa pengine vya wachezaji wa Prison kwamba kipindi hiki cha pili imekuwa migumu kwa timu zote. David Nate menywa gambani, Steve Opoku
Ukiangalia utulivu umekuwa mkubwa sana kwa pande zote mbili, na wanacheza kujihami.
kwa kucheza na mkongwe mwenzie Benjamin Asukile. Imefika Samson na Ismail Aziz. Kila mtu alikuwa akidhani pengine ataucheza, akajikuta Ismail unaangukia kwake na asiufanyie jambo lolote la msingi.
Ruka kichwa pasipo kuangalia lango liko wapi.
Na Laurian Mpalile, Samson amesogea kwenye eneo la hatari. Samson!
Maeneo ambayo Samson Mbangula alipaswa kuwa mtulivu, tayari alikuwa ameshamwacha spidi mlinzi David Mbweni. Kosa utulivu ni kiasi cha kuchagua upande tu wa kuweza kuweka wavuni ule mpira.
Badiliko la kwanza kwa Tanzania Prisons. Cleophas Mkandala anaingia kuchukua nafasi ya Ezekia Mwashilindi. Amekuwa na wakati mzuri bila shaka kwenye kipindi chote ambacho amekuwa uwanjani kwa dakika 80 hizi.
Amekuwa na mchango mkubwa sana katikati, yeye pamoja na Adilly Buha.
Ni mchezo mmojawapo ambao ameukosa kwenye adhabu ambayo alipewa. Cleophas Mkandala close chini chini. Michael Ismail kupigwa iende pale alipo mlinda mlango, imepigwa lakini hajafanikiwa.
Alifanikiwa kupitisha ule mpira Michael Ismail, lakini mlinda mlango Mkumbo Msafiri.
Umedunda tu na akaunasa. Samson amekwenda kucheza, amewekewa mgongo. Bila shaka David Mbweni, Daudi Mbweni hakucheza ungwana mbele ya Mshambuliaji wa
Shoto anaweza kupiga curve, lakini kwa Cleophas ni mzuri pia.
Cleophas Mkandala. Buba wanapanga tena upya. Benjamin Asukile ametoka vizuri, Benjamin Asukile na nafasi ya dhahabu ya Tanzania Prison, akimwacha chini mlinda mlango Mkumbo Msafiri. Mivu hivi Asukile ama anacheka pia kwa wakati mmoja,
Pasi mjarabu kabisa ya Cleophas Mkandala, kana kwenda na zote.
ni dhahiri kwamba alimgusa kwenye goti.
Ya. Kwenda na zote zile Benjamin Asukile. Mmoja kati ya wachezaji ambao
Ismail Aziz anaenda kuangaliwa nje zaidi, akihakiki pia kronomita yake, mabadiliko yanafanyika, anaingia.
yule ni Doto Ramadhan.
Haijapoteza mchezo wowote licha ya kwamba wametawaliwa na sare nyingi. Wanarudisha enzi baada ya mchezo na Ruvu Shooting, kumbukumbu ya mwisho ya ushindi, wakipata ushindi wa goli 2-1 kwa mara nyingine tena baada ya kukamilika kwa dakika 90. Tanzania Prison wanapata ushindi wa goli 1-0 nyumbani, na hii inawafanya kuendelea timu ambayo haijafungwa baada ya muda mrefu tangu kuanza kwa ligi, ikiwa ni mchezo wa 13 kwa Singida United, wa 12 kwao. Ramadhani Swazurimo amerejea katika uwanja huu wa Sokoine akichukua alama 3 katika mchezo dhidi ya Mbeya City, na amepoteana kwenye mchezo huu dhidi ya Tanzania Prison, lakini bila shaka kwa dakika 45 za kipindi cha pili kwa mchezo mkali na wa aina yake. Moja kwa moja twende kwa Omar Katanga kwenye touchline.
Sini zimekwisha kamilika tayari katika uwanja huu wa Sokoine hapa Mbeya, ambako mchezo kati ya mafande wa Tanzania Prisons ambao amekipiga dhidi ya Singida United, na imeshuhudiwa mafande Tanzania Prisons katika uwanja wa nyumbani wameondoka na alama zote tatu muhimu katika mchezo huu. Hali imekuwa ni ya vuta ni kuvute kama ambavyo umeshuhudia, na mara baada ya mchezo huu kumalizika, nazungumza hapa na makocha pande zote mbili. Nianze na kocha mgeni kwa maana ya Singida United, Ramadhani Nswanzurimo. Mpira wakati unaanza mlikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuonesha uwanjani wakati mnacheza, lakini baadaye dakika zikaonekana kubadilika na nyinyi wenyewe uwezo wenu ukaonekana kama vile umeanza kushuka, kwa maana ya kwamba mlikuwa kama mnazidiwa hivi. Shida kubwa hasa ni nini?
No, unajua kama au kutuataki mara nyingi wametuataki na mpira mmoja, defenders waliachiana majukumu, mmoja anajua nitakaba, mwingine anatakaba. Angalia kwa ile area walitufungia goli. Kama wachezaji wa VPL hatuwezi kufungwa goli kama lile. Mtu kachukua mpira akageuza, akapanga, ka choose spots, alright? But all in all niseme kama ukiangalia kipindi cha pili tulicheza 4-4-2 kipindi cha kwanza, tumebadili 4-3-3. Unaona kama kipindi cha pili tuli control game, hawakufika tena kwenye goli letu. Nategemea kama kipindi cha kwanza ilikuwa physical, walitushinda upande wa physical and fitness, walitushinda kidogo, lakini second half wakati tulirelease mipira tukaacha mipira, unaona kama tulikuwa bora kidogo. Goli tulifungwa ilikuwa labda poor communication at the back. But well done, marefari walifanya vizuri. My disappointment ni watu wenyewe wanakuja kutusaidia. Ball boy, angalia hivi, unaona kama kuna mipira 10 imetoka uwanjani. Sasa tuko tunacheza mipira yote wameweka chini ya mabango. Unamwambia fourth referee, fourth referee anakuambia kama unamzonga. Already tunajua kama ball boy wanakuja kuweka mipira mbio tusipoteze nani time, because tukianza kupoteza time hatukuheshimu maspectator wenye walikuja uwanjani kuona mpira, because ni burudani, nataka iendelewe iwe na flow. Sasa watu wameficha mipira, that is the only one thing. Hongera kwa Prison, otherwise ilikuwa game nzuri upande wote, walitufunga goli, genuine goal. Siwezi kusema kama madefenders wangu walilala. Officiation ilikuwa nzuri, I have nothing to say about officiation. Kila kitu kilikuwa kizuri. Only tulifanya mistake moja, tumepay for it.
Mmepoteza mchezo huu leo na hii jahazi inazidi kuzama kocha. Bado mko mkiani kwenye msimamo, bila shaka yoyote unaotazama dirisha dogo la usajili, huenda ukafanya mabadiliko ya kikosi chako.
No, piko mambo mengi ya kufanza.
Tungali tutafanya kazi kubwa, tungali tutafanya kazi nyingi. Angalia gisi tulicheza, tukucheza vibaya. Piko, usiangalie result ya mwisho, angalia positive zilikuwa kwenye mchezo. Palikuwa positive nyingi, na ukija kutizama, yes, dirisha likifunguliwa inafasa to reinforce like striking force. Tumecheza na striker mmoja basically, wengine hawakutupatia kama gisi wangepashwa kutupatia. Alikuwa ni namba 7 Nyandu, alifanya marvelous, alikuwa ye mwenyewe, hatukumsupport. So nategemea kama dirisha likifunguliwa tutaenda tuangalie michakato, tukae chini tuangalie nini hii break inakuja. Nategemea na wakati wa kujenga na tutajenga.
Pole kwa mchezo, lakini maandalizi mema mechi inayokuja.
Asante.
Ni kocha Ramadhani Nswanzurimo na pembeni hapa ninaye kocha Shabani Kazumba, kocha msaidizi wa kikosi hiki cha Singida United. Kocha, kwanza hongera kwa matokeo ambayo umeyapata.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Tangu mechi imeanza, baada ya kupata goli ikaonekana kwamba mngeweza kufunga goli zaidi ya hilo moja ambayo mmelipata, lakini hali haikuwa hivyo. Nini shida?
Unajua sio kwamba ni mpira, unajua Singida tulishaangalia game plan yao na tukagundua kwamba ni watu ambao wanajua kucheza mpira wa kutulia, na sisi inabidi tutulize akili zetu. Basi kwenye physical sisi timu yetu ilikuwa vizuri, na wao walikuwa wanataka kujitahidi kwamba kucheza mpira kutokana na uwezo wao walivyokuwa nao, lakini mimi nikasema kwamba nikamwambia wachezaji wangu tujitahidi tupige pressing kwa nguvu na tuhakikishe kwamba hawafiki golini kwetu. Hicho kitu ambacho kimefanikiwa na kupata goli la mapema limetusaidia na kutupa pointi 3.
Uwezo ama jinsi ambavyo kikosi chako kimecheza uwanja wa nyumbani inaweza ikawa ndio faida ambayo umeipata leo.
Ni kweli kama ni faida, lakini mimi kwa Singida ni wachezaji wana timu nzuri, mwalimu wao mzuri, lakini bado mimi nasema bado timu yangu ni bora kwa sababu tumeshinda na bado tumeweza kukosa magoli mengi sana zaidi ya wao, kwa sababu sisi tumekosa magoli takribani kama magoli 6. Mimi naona katika macho, yani magoli 6 open nafasi za wazi za kufunga, bahati mbaya, lakini wachezaji tutarudi kwa sababu najua ligi inasimama karibia mwezi mmoja, basi tutajipanga kwa sababu mechi inayokuja inaelekea tunaelekea katika nani away, basi tutajipanga vizuri kurekebisha makosa yaliyojitokeza katika mchezo huu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo aliyetupa kupata hizi pointi 3 ambazo zimetoa sehemu nyingine na kutupeleka sehemu nyingine.
Kwa hiyo unaridhika na kasi iliyokuwepo katika kikosi chako hasa kwenye safu ya ushambuliaji?
Kasi ya ushambuliaji ni nzuri, lakini bado na sisi tutahitaji kufanya dirisha dogo. Tukikaa na viongozi wetu chini, mabosi wa timu, tunaweza wakatupata angalau tukasajili watu kadhaa ili kuongeza nguvu, lakini kikosi kiko imara, lakini lazima nikiri kwamba bado tunahitaji mtu ambaye wa kuscore pale golini ndio shida, lakini magoli bado yanaonekana kwamba yapo, lakini mtu wa kuscore ndio shida. Lakini nawasifia wachezaji wamecheza kwa kujituma, kwa moyo mmoja, kwa sababu mechi ukiangalia wenzetu ndugu zetu Mbeya City walifungwa na Singida, kumbe nikajua mechi rahisi, lakini baada ya kuja kugundua kwamba Singida ni moja ya timu ambayo ni nzuri, na imani kwamba raundi ya pili Singida watakuja kufanya vizuri. Hata hizi mechi za mwisho mwisho timu watazokutana na Singida anaweza kupata matokeo, kwa sababu mwalimu aliyokuwa naye ni mwalimu mzuri, sioni kama ni mwalimu mbaya, anajenga kikosi na kikosi kweli mpira wanacheza na wachezaji wazuri ambao sisi timu yetu naweza nikasema ni wapambanaji, na timu yoyote tumejiandaa kwa timu yoyote ambayo katika ligi kuu, tuangalie sijui jina kubwa au jina la dogo, timu yoyote tutakutana nao tunataka tupate pointi 3, na tukikosa pointi 3 basi tunapoteza tu umakini kidogo, lakini leo tumerudisha umakini, ndio maana tumeshinda goli 3. Na washabiki wetu wasife moyo, wawe pamoja na sisi, kwa sababu wanasema mshabiki ni sehemu ya mchezaji namba 12, basi na wao tunafurahia kwa sababu wamejitokeza kwa wingi leo.
Hongera sana kocha kwa jinsi ambavyo umepata matokeo.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, basi hapo tumefikia mwisho katika mchezo huu kwenye uwanja huu wa Sokoine hapa Mbeya. Kwa muda wote, jina langu ni Omar Katanga, nirejeshe kwenu studio kwa ajili ya kukamilisha matangazo haya.
Naam, ni kushukuru sana Omar Katanga, na umesikia makocha timu zote mbili wakizungumza kile ambacho amekiona kwa dakika 90 na kinazungumzwa na takwimu hizi ambazo zimeshuhudia Tanzania Prisons wakimaliza na ushindi wa bao 1-0 wakipiga mashuti matano ambayo wameweza kulenga lango. Singida United wamepiga moja. Tanzania Prisons walifanya jitihada za kutafuta mashuti mengine ambayo 7 hayakuweza kulenga lango. Singida United wamelikosa lango mara 4, kona ni 2 kwa Prison, 1 kwa Singida United waliocheza madhambi mara nyingi zaidi wakicheza mara 23 mbele ya 18 za Tanzania Prisons, na wameotea Prison mara 4, Singida United wakiotea mara 2, kadi ya njano ikiwa ni moja kwa kila timu, na umiliki wa mpira kwa Prison ulikuwa na faida zaidi ya asilimia 53 dhidi ya 47, na pasi na shaka yoyote ndani yake haishangazi kuona full time katika uwanja huu wa Sokoine Mbeya, Tanzania Prisons 1 Singida United bila. Mimi Hashim Ibwe under 17 ilikuwa na Shaban Nasor. Asante na kwaheri.